Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Basi wapendwa, naomba tuanze na neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Neno la Bwana. Naitwa Didas Adolf Kapinda. Mnaona, kabla ya kujitambulisha inabidi kwanza atambulishwe Mungu, sawa eh? Naitwa Didas Adolf Kapinda, natokea parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, Jumuiya ya Roho Mtakatifu. Ni mwenyekiti wa kamati ya utume wa familia ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwenyekiti au mratibu wa taifa wa utume wa uimarishaji wa familia Tanzania, UFATA. Ni mkufunzi wa kufundisha walimu watakaowafundisha wanawake na wanandoa kusimamia uzazi wao wenyewe kadiri ya mafundisho ya kanisa. Basi leo tumetangaziwa hapa kwamba mada ni uzazi salama. Sasa naleta kwenu tafakari ya hilo neno kuimarisha ndoa na familia. Hii ndio tunazungumza leo, utume wa kuimarisha ndoa na familia. Kuimarisha ndoa na familia tunamaanisha nini? Tunamaanisha nini? Kuimarisha mahusiano ya upendo katika ndoa na familia, mahusiano ya upendo kati ya mume na mke na kati ya mume na mke na watoto wao. Mahusiano yale yakiwa mazuri, ndoa inakuwa imara. Kuimarisha ndoa na Na familia, kwa kuimarisha mahusiano ya upendo. Na tunafundishwa katika kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki namba 2363 kwamba mahusiano yenu hayo ya upendo kati ya mume na mke yanao msingi wake, yana msingi wake ndugu, yana msingi wake. Ukiondoka kwenye msingi hakuna tena mahusiano ya upendo. Sasa tujue huo msingi ni upi? Misingi miwili ili muendelee kupendana. Misingi miwili. Msingi wa kwanza ni wajibu wako kwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu unaongeza uhusiano wa mapendo, mapendo yanakuwa. Unampenda aliye mwaminifu kwako. Hata kwenye ndoa tunaahidi, naahidi kuwa nani? Mwaminifu. Chunga hilo. Usipokuwa mwaminifu utalikoroga na utakunywa mwenyewe. Hakuna namna nyingine. Kwenye ndoa yako kuwa mwaminifu kwa huyo uliyeahidi. Ahidi, uliahidi mbele ya Mungu, na ukienda tofauti shida inaanza. Na ishara kwamba wewe ni mwaminifu ni kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Umekuja saa 6, ulikuwa wapi mwenzangu? Anza kusimulia ukweli, na hatimaye mapendano yenu, mahusiano yenu yanaendelea vizuri. Ukweli.
Sifa na tenzi Mwenyezi.
Lakini shida inakuwa hapo kwamba hatuaminiani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kabla hujaolewa password yako ilikuwa simple sana, nywe nywe imefunguka. Baada ya kuolewa inachorwa mpaka kioo kinabadilika rangi. Dalili ya kukosa nini? Uaminifu. Humwamini. Na wewe mwenyewe hujiamini. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kuondoa mahusiano ya upendo. Usianze kutafuta mchawi. Anza kubaki mwaminifu. Msingi wa pili wa mahusiano yenu ya upendo ni kuheshimu uzazi. Kuheshimu uzazi, kuheshimu uumbaji, kuheshimu uhai. Hapa ndipo shetani anacheza na wewe,
Raha zinipe kiburi,
kwamba usipoheshimu uzazi utapata mafanikio katika dunia hii. Mafanikio, utakuwa na elimu kubwa na magari na nyumba. Matokeo yake anakuingiza mkenge, na mahusiano ya upendo tena hakuna katika ndoa. Kwa misingi miwili ya kuhakikisha kwamba mahusiano yenu ya upendo yanaendelea vizuri. Msingi wa kwanza, endelea kuwa nani? Mwaminifu. Na uaminifu ni pamoja na kumwamini Mungu, kujiamini na kumwamini mwenzio. Na msingi wa pili wa kuimarisha utume wenu wa mahusiano ya upendo ni heshima. Kwa nini? Kwa uzazi. Mwanze kuelewa sasa kile ambacho mnaambiwa ni hatari, kumbe ndio sababu ya nyinyi kuendelea kupendana. Heshima kwa uhai. Sasa uzazi ni nini? Uzazi ni nini? Uzazi ni nini? Kwanza, uzazi ni uwezekano wa kupitisha binadamu mpya, uwezekano wa kushiriki na Mungu katika uumbaji. Uzazi. Uzazi ni nini? Uzazi ni utambulisho wako. Wewe ni mwanamke kwa sababu una uzazi.
wa kike. Uzazi unakutambulisha, mimi ni mwanaume kwa sababu nina uzazi wa kiume, ni identity. Kama uzazi ndio unaokutambulisha ndugu, basi uzazi ni bosi wako. Uzazi ni bosi wako. Kama vile ambavyo nani amekuingiza katika utambulisho wa kuitwa mke ni nani? Ni kanisa. Kanisa limetangaza kwamba kuanzia leo huyu ni mke. Kanisa. Sasa usipoliheshimu kanisa, unahatarisha utambulisho wako kama mke. Na ndiyo maana wale ambao hawaliheshimu kanisa Katoliki na wanakimbia, kwa sababu unaanza kulitilia mashaka, hatimaye unalikatia tamaa, hatimaye unaasi. Wanakokwenda huko, cha kwanza wanachoanza kusema, wewe sio mke wa yule, yule sio mumeo. Wanashambulia identity yako. Wewe ni mke kwa sababu kanisa limekuingiza katika ndoa, likatamka kwamba kuanzia leo wewe ni mke. Utambulisho hujipi mwenyewe. Utambulisho unapewa. Wewe hukujipa mwenyewe uzazi wa kike, hukujipa. Hukujipa. Mimi sikujipa kwamba mimi nina uzazi wa kiume, sikujipa, nimepewa. Utambulisho unapewa na yule anayekupa ndio mwenye mamlaka juu yako, ana mamlaka na wewe. Sasa kama uzazi unakutambulisha wewe, uzazi unayo mamlaka juu yako, unayo mamlaka. Usipambane na mwenye mamlaka, utashindwa. Unamchomea sindano, unamwezea vidonge, unamwekea lupu, utashindwa, utashindwa wewe. Uzazi una mamlaka, hauchezewi kiasi hicho. Sio kitu kidogo nafikiri, sio kitu kidogo. Uzazi ni bosi wako, ni bosi wako wewe. Uko hivyo ulivyo kwa sababu uzazi wako ndio unaofanya uwe mwanamke. Usitafute chochote cha kupambana naye. Unachotakiwa ni kumtambua. Mtambue anayekupa mamlaka nini uzazi wako, mtambue mwenye mamlaka, alafu nenda naye. Nenda naye. Anataka nini? Nenda naye. Anadai nini? Usishindane na uzazi. Dunia ya leo inakudanganya. Kila asubuhi ukiamka wewe ni mapambano na uzazi wako tu. Kila siku ukiamka, glasi ya maji iko wapi, kidonge kiko wapi, unapambana na uzazi. Kesho yake maisha yako yote ni mapambano. Alafu nafikiri utabaki na amani. Inatoka wapi? Inatoka wapi? Wakati bosi wako anayekuweka hapa umeshindana naye. Amani itatoka wapi? Itatoka wapi? Utakwenda kuomba msamaha, utakwenda kwa paroko huyu unaona haipo, unakwenda kwa huyu hamna, unakwenda utazunguka mpaka kwa askofu hakuna. Rudi kwenye mamlaka, patana na mshtaki wako, patana na uzazi wako, heshimu. Sasa uzazi wa mwanaume, uzazi wa mwanaume, ule utengenezwaji wa mbegu unaanza lini? Unaanza wakati wa kubalehe. Na ni wa namna gani? Ni wa mfululizo, wa mfululizo, kila siku, kila dakika zinatengenezwa tu. Unaisha lini? Mpaka afe. Hakuna mwisho, mpaka afe. Uzazi wa mwanamke, kwa sababu ya dakika chache basi tunakwenda tu point kwa point, sawa eh? Uzazi wa mwanamke unaanza lini? Uzazi wa mwanamke unaanza wakati wa kubalehe, wakati wa kuvunja ungo ndio unaanza. Viungo vinaanza kushirikiana pale. Ni wa namna gani uzazi wa mwanamke? Ni wa namna gani? Ni wa mfululizo? Hapana, wewe sio wa mfululizo. Ni wa mzunguko, ni cyclic. Kila mzunguko siku 5 hadi 8 ana uzazi. Kila mwandamo siku 5 hadi 8 una uzazi. Zingine haupo, haupo. Siku nyingi katika mwandamo uzazi haupo.
5 hadi 8 upo. Sasa unaona unavyopoteza muda kushindana naye. Unaisha lini? Unaisha lini uzazi wa mwanamke? Kuanzia miaka 45 hadi 50 katika hali ya kawaida ya wastani. Wengine walau mpaka 60, wengine mpaka 100, kadiri Mungu anavyotaka. Sasa uzazi huu wa mwanamke umepewa kama zawadi. Umepewa kama zawadi, tena zawadi ya muda, ya muda. Sio ya milele, sio ya mpaka ufe. Unakuja na unaisha, wewe unaendelea na maisha. Na hii zawadi uliyopewa inadai kutunzwa. Inadai kutunzwa zawadi hii. Kuitambua, kuithamini, kuilinda. Inadai yenyewe. Usipoitambua, usipoitunza, usipoilinda, itaendelea kukudai hata kama ikiisha, hata kama uzazi umeisha, madai yanaendelea. Ukiweza kutimiza madai ya uzazi wako, unakuwa na amani, unaridhika, unakuwa internally satisfied. Kuridhika ambako huna sababu ya kuridhishwa na vitu vingine. Ukisharidhisha uzazi wako, ukapata utulivu wa ndani, hata ukikosa hela una utulivu tu. Hata ukikosa elimu, utulivu upo. Hata ukikosa nini katika dunia hii, utulivu upo. Rudi kwenye madai ya uzazi wako. Unahangaika, huridhiki kwa sababu hujaridhika kuanzia wapi? Ndani. Bahati mbaya sasa, usiporidhika wakati uzazi bado unao, ukiisha uzeeni unaendelea na mahangaiko. Mahangaiko unayodaiwa kwamba kwa nini hukunitambua, hukuniheshimu, hukunilinda, hukunitunza. Kwa uzeeni unakuwa na mahangaiko ya aina mbili. Mahangaiko ya kwanza ya uzee, ya kukosa estrogen ya uzee, ambayo unakwenda unajiadjust taratibu hadi yanaisha. Lakini mahangaiko ya pili ni ya kutouheshimu uzazi wako. Mambo ambayo mnayafanya leo yana matokeo yake baadaye, nyinyi hamjui tu. Mababa wanatufundisha mara nyingi, mambo mnayoyafanya sasa ya kupambana na uzazi, miaka 20 30 ijayo yanaanza matokeo yake. Mmeona hata kwenye magazeti wenyewe wataalamu wanaofanya mambo hayo wameanza kusema kwamba mnaokatisha katisha hedhi na hayo madawa, maana yake mnapambana na uzazi. Hatimaye matokeo yake ni nini? Wamesema kansa ya matiti, mahangaiko, kansa ya kizazi. Yaani mpaka wenyewe wanasema nyinyi bado tu hamuelewi. Tumealikwa leo mfungue masikio myaelewe haya. Hamtayasikia sehemu nyingine yoyote ile. Ni kanisa tu lenye ufunuo wa namna hii. Mnadanganywa, mnadanganywa. Katika sifa kubwa alizokuwa nazo mwanamke, sifa kubwa alizoumbiwa mwanamke maalum kabisa, mwanamke ni mwepesi wa kuamini, mwepesi wa kuamini. Hii ni sifa umepewa na Mungu mwenyewe, mwepesi wa kuamini. Haya tunayoyasema hapa, we utaamini tu kwa sababu ndio umepewa hayo uamini. Lakini umeambiwa uamini neno la Mungu. Na shetani akijua hilo, alimwambia Eva. Eva akafanya nini? Akaamini, kwa sababu alitumia sifa ya kuamini ya Eva akamdanganya, naye akaamini. Mpaka leo wakijua kwamba utaamini haraka, Watakujia hii sindano nzuri sana, tena ikikuzuia usipoblidi mauzi madogo madogo, utasoma sana, utapata. Unaamini. Sifa yako ya kuamini, amini yaliyo ya Mungu, sio ya dunia hii. Mara nyingi dunia inazungumza kwa kinyume, kwa kinyume. Wanakuambia kitu ni salama, kumbe ni hatari. Kwa sababu wao, neno la Mungu linatuambia lililo baya wanasema ni nini? Ni jema. Lililo jema wanasema ni baya. Alafu wewe unakubali. Juzi tarehe 1 kulikuwa na nini, na maadhimisho ya nini? Tarehe 1 Disemba kila mwaka duniani. Siku ya ukimwi, sawa eh? Kauli mbiu ilikuwa ni nini? Chukua maamuzi sahihi ili kupunguza maambukizi ya ukimwi. Sasa weka kwa mabano neno sahihi, neno sahihi. Kwao dunia sahihi ni nini? Na ukishajua hayo, wao wanaposema sahihi, kiukweli ni upotoshaji. Lile linalopotosha wao ndio nini? Sahihi. Na lile lililo sahihi wao ndio nyinyi mnapotosha. Mnapozungumza mambo ya usahihi mnapotosha. Kwa unapozungumza sasa wale wanawali, kuna wale wanawali wa nini wenye busara eh? Sasa katika dunia ya leo ndio wangeitwa wanawali gani? Wapumbavu. Wenye busara wataitwa wapumbavu, na wale wapumbavu wataitwa wenye busara, na nyinyi mnaamini. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kule Beijing, msikilize sana nyinyi akina mama, mlienda sana kule China, kule Beijing mwaka 1995 yalizungumzwa mambo mazito ambayo ndani yake kuna ukweli, halafu ukweli ule unapindishwa. Sasa msikilize leo. Kuna ibara ile ya katika ile maazimio, ibara ya 42 inasema afya bora ni muhimu, na ni kweli afya bora ni muhimu ili kuwa na maisha yenye tija na timilifu, na haki ya wanawake wote kusimamia nyanja zote za afya zao. Ni kweli, hasa uwezo wao wa kusimamia uzazi wao wenyewe ni msingi wa uwezeshaji wao. Ni kweli. Na leo hii tunakupa huo uwezo sasa wa kusimamia uzazi. Sasa wao wanabadilisha hapo kwamba kusimamia uzazi ni kuchoma sindano. Unaona wanakobadilika sasa eh? Ukiusimamia uzazi wako utaridhika na utakuwa na tija na maisha ya utimilifu. Lakini unasimamiaje? Ndipo unapodanganyika. Kwa leo lazima ujue hayo. Sasa kanisa linasisitiza mpango wa kusimamia uzazi. Uzazi lazima usimamiwe. Uzazi usipambane nao. Uzazi usikandamizwe. Kwa sababu uzazi na mwanamke ni kitu hiki kimoja. Ukikandamiza uzazi umemkandamiza nani? Mwanamke. Na walivyo wajanja hawaji nyumbani kwako kukushika mdomo na kukunywesha kidonge. Wanakuacha mwenyewe uende dukani ununue, utafute maji ya bomba sijui hili water, unywe mwenyewe, ujikandamize mwenyewe. Wao hawapo. Ukipata madhara, ni juu yako, hukunywa sawa sawa. Uzazi ni wewe. Na kama nilivyosema, uzazi wako ni wa mzunguko, siku 5 hadi 8 kila mwandamo. Unapaswa uzazi wako ukukute. Uzazi ukukute, sio wewe ukute uzazi. Nyewe si mmeambiwa leo tunafika hapa tunaanza saa 2:30.
Ina maana gani? Ina maana gani? Kwamba saa 2:30 itukute hapa, itukute tuwepo, uwepo wetu utangulie mbele, utangulie mbele, muda uje baadaye. Si mnaelewa maana yake? Uzazi ule wa siku 5 hadi 8 ukukute, ukukute upo. Sio unaingia kwenye hedhi unashuka, he, nimeingia kwenye hedhi, hukujua. Hedhi ikukute, ikukute, sio ikushtukize. Kila mara mmeshtukizwa, kila mara mko attention. Kwa sababu gani? Hamjui saa wala siku. Mnaambiwa hapana, uwepo wako ni muhimu. Unatawala kwa uwepo wako, unaukomboa muda kwa kuutangulia mbele, muda ukukute. Mjitahidi sana ndugu zangu kuwepo, na hasa uzazi wako uwepo, ujue kwamba yai langu limechopoka leo, ujue. Na kama ukishajua yai lako limechopoka leo, unajua baada ya wiki 2 nitaingia hedhi, unajua baada ya wiki 2 nitableed, unajua. Lakini sasa hivi kinachoabudiwa sasa hivi duniani ni hedhi. Hedhi imepewa heshima na imekuwa sanamu, sanamu. Mpaka mnaipa na siku ya hedhi duniani. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Kile ambacho unatakiwa ukitawale wewe sasa ndio unakipa heshima kubwa, wakati hedhi ni matokeo. Hedhi ni matokeo, sio sababu. Sasa mwaka jana Baba Mtakatifu Francisco katika maagizo yake, sasa tunapowaeleza mambo haya toka mwanzo nimesema maneno haya yana nguvu, lakini yakipokelewa kwa imani. Mwaka jana amesema Baba Mtakatifu Francisco kwamba elimu hii ya kuwepo, ya kusimamia uzazi inahusu mwili wako wewe mama, mwili wako inakuhusu, inahusu mwanamke. Kwa hiyo kila mwanamke, sikiliza hilo, kila mwanamke anapaswa kuwa na elimu hiyo. Hilo ni agizo. Ni mwili wako, ni uzazi wako. Kwa nini usiujue? Ni lazima uujue sasa. Na askofu mkuu anaagiza elimu hii ifundishwe kila parokia, na kila parokia iwe na walimu wawili. Je, paroni kwako kuna walimu parokiani kwako? Na elimu hii ifundishwe katika mafundisho ya ndoa kule parokiani. Baba Mtakatifu anasema hayo. Halafu kauli mbiu ya mpango huu, kwa kujua vipindi vya mwandamo, kwa kujua vipindi vya mwandamo, mwanamke anakuwa na uwezo wa kusimamia uzazi wake mwenyewe. Unapaswa kusimamia uzazi wako mwenyewe, usiwe tegemezi. Kidonge kisikusimamie wewe, kisisimamie uzazi wako, wala sindano. Simamia mwenyewe kwa akili yako, kwa uwepo wako, kwa kujua mambo haya. Anasema tena, elimu hii itakupa ufahamu wewe mwanamke, itakupa ufahamu wa kufuatilia afya ya uzazi wako mwenyewe. Inakupa ufahamu kwa sababu gani? Ukishajua hali yako ya kawaida katika uzazi wako, pale linapotokea badiliko lisilo la kawaida kwako, ni rahisi wewe kuomba msaada wa matibabu mapema zaidi. Kwa unafuatilia afya yako mwenyewe. Sio mtu unaenda kumlipa 60,000 afuatilie afya yako. Ye nani? Unapaswa wewe mwenyewe ufuatilie afya ya uzazi wako. Kwa sababu mwili wako unakwambia hayo, wala sio kitu kipya kwako. Kila siku mwili wako unasema na wewe. Kila siku unasema na wewe. Kila siku. Wakati unapokwenda kwenye hedhi, Husemi tu nimeanza hedhi, mwili umesema neno kwanza kwako. Damu ilipopita mahali fulani ulijisikia umeloa, umeambiwa, umesema na wewe kuna kuloa, umesema na wewe mwili umesema. Ulivyoenda kuangalia umeona nini? Damu. Umesema, mwili unaongea. Sasa siku nyingine utaona kuloa, alafu tena kuona unaona vitu vya njano, unajua hii sio kawaida yangu. Maana yake nini? Umefuatilia mwenyewe. Unapaswa mwenyewe kusimamia uzazi wako, usimwachie mtu mwingine. Sasa ninaposema usimwachie mtu mwingine, sembuse kidonge. Unakiachia kidonge kweli? Kidonge kisimamia uzazi wako, kidonge kidonge hivi, una akili kweli wewe? Kidonge kidonge kinasimamia uzazi wako, wewe umekaa tu, umekaa tu, kidonge chenyewe kinaendelea, kinasimamia au kinakuharibu? Tunazungumza kwa uchungu kwa ajili yako. Amka, amka Lazaro, toka huko uliko. Elimu hii inawapa uwezo wanandoa kupanga familia, ama kwa kutafuta mtoto ama kupumzika kuzaa. Mtafuata elimu hii kila mara, kila mara mtajua, mtatoa uamuzi sahihi. Uamuzi wa kutafuta mtoto au kupumzika kuzaa ni uamuzi mkubwa mkubwa wa hadhi ya juu. Haupaswi kuja tu haraka haraka, unapaswa kuamuliwa na uwepo wenu. Ni jambo kubwa katika dunia. Uwepo wako unajenga utu wako. Wewe haupo, alafu unadai heshima, watu hawakuheshimu, wakati wewe mwenyewe haupo. Uwepo wako unajenga ubinadamu wa wenzio, unajenga ubinadamu. Jinsi ulivyo hapa unasikiliza, hujengi tu utu wako, unajenga ubinadamu. Wote walioko hapa wanajengwa na uwepo wako. Uwepo wako katika uzazi wako unajenga historia, historia inajengwa. Ndio maana wanasema alikuwepo, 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 alikuwepo fulani. Uwepo wako. Please be present. Elimu hii inaimarisha mahusiano ya upendo ya baba na mama na kati yao na watoto wao. Ni kazi ya elimu hii. Na leo baada ya mazungumzo haya sitawaacha bure. Kuna banda pale nje, walimu wamejaa pale sasa hivi, wanakusubiri wewe utakayetaka. Nifundishe, nifundishe elimu hii. Wamekuja kwa ajili hiyo. Chukua nafasi, chukua nafasi. Sasa hii elimu ambayo inaitwa Billings Ovulation Method ni rahisi sana kuielewa, rahisi sana kuielewa. Kwa nini rahisi? Ni mwili wako mwenyewe, sio kitu kigeni. Na ukishaielewa rahisi sana kuitumia, rahisi sana kuitumia. Kanisa halikuletea kitu kigumu, wala Mungu haleti kitu kigumu mbele ya uumbaji. Rahisi sana kuitumia. Inaaminika, ni ya kuaminika. Mpango wa Mungu huwezi kutilia mashaka, ni wa kuaminika. Na katika dunia umethibitishwa kisayansi. Kisayansi imethibitishwa. Ndio maana nimeweka mabango pale yote ya kisayansi kuthibitisha kwamba elimu hii imethibitishwa kisayansi. Inafaa kwa kila mwanamke. Ni elimu yenye afya, haina madhara. Labda madhara yake ni kupendana zaidi. Haina madhara. Haitumii dawa wala kifaa. Ni mpango wa Mungu, unajitegemea na una ufanisi mkubwa kwa yule anayeupokea. Zaidi ya 99% kama utautumia inavyotakiwa. Una ufanisi very effective. Kinachotakiwa wale ambao wanakufundisha na wewe mwenyewe ujiamini, upende, sema sasa mpango huu ndio nitakaoutumia mimi. Sema shauri yenu. Ni elimu, ni mpango ambao unaweza kutumika katika wakati wowote wa maisha ya uzazi.
Uwe unanyonyesha, unatumia elimu hii, haina shida. Uwe unakaribia uzee, unatumia elimu hii, haina shida. Uwe umetoka kwenye dawa hizo, unasema sasa mimi haya madawa siyataki, nataka kurudi nyumbani kwa mpango wa Mungu. Elimu hii utaitumia katika maisha yote yale. Iwe ni miandamo isiyo na utaratibu, elimu hii utaitumia. Sasa kutokana na muda, upo uhusiano mkubwa kati ya uzazi wako na viungo vyako vya uzazi. Hapa ndipo mbashike sana. Upo uhusiano mkubwa sana, viungo vyako vya uzazi na uzazi havijatenganishwa. Ndio maana uzuri wa mwanamke ambao Mungu amekuumba wewe mzuri hivyo, si kwa nywele. Na usipoutambua uzuri huo, ndio maana mnaenda saluni. Kule hutafuti uzuri, unaenda na uzuri wako saluni, unaenda nao kule, alafu kule ndio unatengeneza nywele. Sio unaenda kutafuta uzuri, uzuri unao tayari. Na uzuri ulionao ambao sisi wanaume tunauonea fahari, na tunapoona umeupoteza tunakasirika, kwa sababu sisi hatuna hiyo. Ni kwamba nafsi yako na mwili wako vimeungana. Nafsi yako na mwili wako ni kitu hiki kimoja, usipuuze. Unapokuja kwenye mavidonge unatenganisha nafsi yako na mwili wako, utapata shida, utaishije? Ndio maana ni rahisi sana kumgundua mwanamke kama yupo au hayupo. Rahisi. Anayechepuka kwenye ndoa ni nani? Mwanaume. Ni kweli kabisa, mwanaume ndiye anayechepuka. Ni kweli kabisa, wala hamjakosea. Mwanamke hachepuki hata siku moja. Mwanamke hachepuki kwenye ndoa hata siku moja. Mnashangilia eh? Ngojeni sasa nalileta sasa. Mwanaume anaweza akachepuka akarudi, anachepuka anarudi. Mwanamke hachepuki, akienda anaenda moja kwa moja. Ulipo mwili wake na nafsi yake hapo hapo. Hapendi mara mbili, anapenda mara, hawezi kupenda huku na huku, hajui. Ukichepuka umeenda, na ukienda huku unakuja kulala tu, lakini huko huko ulikoenda. Ndio maana hapo ulipo kama haupo tutakugundua. Hata uso wako unaonyesha kwamba haupo, kwa sababu ulikoenda na mwili umeenda huko huko. Huo ndio uzuri wa mwanamke, ndio uzuri. Hebu linda uzuri wako. Na hata mumeo anafurahia unapokuwa mzuri hivyo. Sasa kwa kuwepo katika uzazi wako unakuwa mzuri zaidi, kwa sababu uzazi wako unakufanya uwepo, uwepo, uwepo. Sasa katika viungo vya uzazi tutaenda tu haraka haraka kwa sababu viungo vya uzazi mnavyo. Sawa eh? Ile sehemu ambayo mnaita sehemu ya siri, sio sehemu ya siri, sawa eh? Hakuna sehemu ya siri katika viungo vya uzazi, hakuna. Vulva, mdomo wa uke, vulva, sehemu ya nje kabisa, mdomo wa uke, ya nje kabisa, ina kazi yake, ina kazi kubwa. Pale ndipo ambapo mwili wako unakwambia wewe, ile sehemu ya mdomo wa uke na ubongo ni kitu hiki, zimeungana. Ndio maana mwingine anabakwa mpaka anakufa, kwa sababu unapobaka pale unabaka na nini? Na ubongo. Ndio maana lazima ubongo ukubaliane ndipo ukubali kile kitendo. Na lile eneo ndipo mahali ambapo utajisikia, utasikia kinachotoka ndani kinakwambia nini, uzazi wako unakwambia nini, kwamba hapa ndipo najisikia kuloa na nikienda kuona naona damu. Hapo ndio kazi yake, kujisikia na kuona. Na kujisikia huku kuna kudai your presence, uwepo.
Sehemu inayofuata ya uke. Uke ni sehemu ya kupokea mbegu kwa ajili ya uumbaji. Mbegu milioni 400 zinaingia pale, milioni 400. Lakini una kazi kubwa pale, sio zote zitapita hata siku moja. Kuna mchujo, zingine hazina miguu, hazina mkia, zina vilema, hazina nguvu, marufuku kupita pale. Kuna mchujo, na ule mchujo ni wa lazima. Ndio maana mnapokwenda kutungisha watoto kwenye chupa, hakuna mchujo kule. Mbovu zinatungisha, zenye vilema zinaingia, nini nini, kila kitu. Hapa ndipo penye kinga, kukinga magonjwa magonjwa yasiingie kwenye mwili wako. Hapa ndipo penye kinga. Pana tindikali ya kuua wadudu. Na kwa wale ambao mnapenda kuingiza maji pale, yale maji yanayeyusha tindikali, inapoteza nguvu na wadudu wanashamiri, wanazaliana, unapata magonjwa. Pale ndipo penye chembe chembe za kuua wadudu, lymphocytes. Ukiingiza maji pale, zile zinakunywa maji, zina swell, zina burst, kinga hamna tena, na unasababisha magonjwa. Na hapo ndipo ambapo dawa zenu za mpango za uzazi sijui hata jina lake silijui, hizo dawa zenu hizo zinasababisha kubadilika mazingira ya kinga pale kwenye uke, na kila mara unapata maambukizi, kwa sababu kazi yake zile dawa ni kushusha kinga ya mwili. Zinashusha kinga ya mwili, ni steroid zile zinashusha kinga ya mwili. Ndio maana kwa kuona hofu wanasema wenye ukimwi wasimeze hizo dawa, kwa sababu wanajua ukimwi wenyewe umeshafanya nini? Umesha kinga. Ukimpa hizo dawa unaua. Ukitoka hapo kwenye uke unapanda juu, unakuta mlango wa tumbo la uzazi, cervix. Ni kiungo muhimu sana katika uzazi wako, kwa sababu hapa ndipo unapotengenezwa ute wa uzazi. Bila ute wa uzazi hakuna mimba. Ni ute huu unaosafirisha mbegu kupeleka ndani. Ni ute huu unaochuja mbegu zenye nguvu zipite, zisizo na nguvu zisipite. Ni ute huu. Na ni hapo ambapo hizo dawa zenu zinaenda kupaharibu. Zikisha paharibu, hautengenezwi tena ute wa uzazi. Ndio maana wanaambiwa vijana wameze kuanzia miaka 15 hadi 24. Ni umri ambao viungo vile vichanga viharibike, visitengeneze tena ute wa uzazi. Anapokuja kuingia katika ndoa, anakaa mwaka, miaka 10, miaka 20, mnaanza kusingiziana. Kumbe unasahau historia ya yale madawa yaliharibu uwezo wa mlango wako wa tumbo la uzazi kutengeneza ute wa uzazi. Ndio maana ili kuhamasisha kupunguza maambukizi ya ukimwi, na juzi walikuwa wanasema wasichana ndio wanaambukiza haraka. Ndio, kwa sababu gani? Viungo vyao za uzazi bado vichanga, mlango haufungi haraka, ute wa uzazi upo na wenyewe kazi yake, hata wadudu zinasafirisha. Sasa kwa hiyo wanapewa vidonge hivyo vya, kumbe sasa unapompa huyu unaenda kuharibu mlango wa tumbo la uzazi. Na hatimaye baadaye mnakuja baada ya miaka 20 tupime shingo ya kizazi. Yaani waliwekeza. Unaona? Unawekeza. Alafu miaka 40 tupime sasa kama kansa imeshaingia. Amkeni. Mimi nimewaambieni kama Ezekieli. Waambie. Wakisikia haya. Mwandamo wako ni wa aina, kuna miandamo ya aina tatu. Kuna mwandamo mfupi siku 18 hadi 24. Sasa ukiona ndani ya mwezi mmoja tarehe 1 umeenda, tarehe 24, tarehe 24 umeenda, usianze kuhangaika kama unaumwa. Hapana, ni mwandamo mfupi.
Shughuli. Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Unaweza ukaua. Kukata network haraka sio rahisi, sawa eh? Kwa hiyo kwenye mwandamo wako kuna vipindi. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha hedhi. Lazima uwepo. Nyinyi mnasema niko kwenye hedhi. Very good. Sasa endelea hivyo vile vipindi vilivyobakia. Kinafuata kipindi ambacho hakina uzazi. Sema niko kwenye kipindi kisichokuwa na uzazi. Uwepo, be present. Uwepo. Kipindi hiki kikukute. Kama mtu anabisha hodi, ngongo ngongo ngongo, karibu akukute. Kinafuata kipindi chenye uzazi. Kipindi hiki chenye uzazi kikukute. Kisije tu unapambana nacho, kikukute. Sasa niko kwenye kipindi chenye uzazi. Halafu mnatoa maamuzi sasa yanayostahili. Ama mnatafuta mtoto, ama mnataka kupumzika kuzaa. Na baada ya kijai kuchopoka, unaingia kipindi kisichokuwa na uzazi. Useme comfortably, niko kwenye kipindi kisichokuwa na uzazi. Na hata mnaposherehekea, unasherehekea kwa furaha, huna wasiwasi, huna hofu. Sasa mafundisho haya pamoja na kwamba yatatolewa hapo nje kwa wale wanaotaka, lakini kwa Dar es Salaam zinaendeshwa kozi. Kozi hizi zinaendeshwa parokia ya Familia Takatifu Mburahati. Sasa namna ya kuhudhuria hizi kozi, wasiliana na paroko wako, wasiliana na mwenyekiti wa halmashauri ya walei. Ndio maana kwenye kamati yake ile ya familia na malezi amepewa jukumu la kusimamia elimu hii, ili parokia ikutume. Ni rahisi kuja kuwasaidia parokiani kwa sababu paroko alikutuma. Lakini hata kama usipotumwa, njoo, ukimaliza rudi, ambia mimi nilienda. Upate kozi hizi uweze kuwasaidia na wengine. Sasa pamoja na mengi ya kueleza, lakini basi kwa wale waliopokea, si lazima neno la Mungu alilazimishwe, si mnajua eh? Si lazima. Kwa wale ambao wamepokea, kutakuwa na walimu kwenye ile banda pale, ukija pale ufundishwe, na yule mwalimu atakaye kufundisha uwe naye, hatimaye ujue, usimwache, kwa sababu nakufundisha kwa mara ya kwanza, atakwambia rudi baada ya wiki mbili, atakwambia baada, hatimaye unakuwa na ujuzi, unajitegemea. Unapaswa kusimamia uzazi kwa kujitegemea, sio kuwa tegemezi wa vidonge. Kwanza, uzazi wa mpango haupo, does not exist. Ndani yako wewe kuna mpango wa uzazi? Hakuna uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango kwenye kabati, kwenye kabati, kwenye kabati. Na ukiingizwa ndani unakuja kuharibu mpango wa Mungu wa uzazi. Mungu awabariki mpaka mshangae. Tumsifu Yesu Kristo. Pale mtakapokuwa mnafundishwa, kuna vitabu vimetungwa kwa ajili yako wewe mwanamke. Kimoja cha Kiingereza, kingine cha Kiswahili, lakini vyote ni sawa. Bei yake 6,000. Lakini huwezi kukielewa mpaka kwanza ufundishwe na mwalimu. Tumsifu Yesu Kristo.